Ni katika harakati za kuwahamasisha wakazi wa jiji la Nairobi kuhudhuria maandamano ya Azimio, viongozi wa Azimio walifika eneo la Donholm kutafuta uungwaji mkono wa azma yao. Safari ikiwapeleka hadi kanisa la Jesus Teaching Ministry. Hapa muungano huu ulimlenga Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kufuatia agizo lake la kupinga marufuku ya maandamano na kutisha kukamata yoyote atakayepatikana akiandamana, iwe ni viongozi wa Azimio au hata wafuasi wao. Odinga akimtaka aanze kumkamata yeye badala ya kutisha wafuasi wake.
Bwana Koome, koma kabisa kesho, usilete fujo. Koome wewe koma, usilete fujo, usilete vurugu. Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe.
Muungano wa Azimio unashikilia kuwa ni muhimu wa Kenya kuchukua jukumu la kutetea haki zao, kwani katiba inawapa mamlaka ya kufanya hivyo.
Mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mikononi ya wananchi wa Kenya. Wanaweza kutumia hiyo mamlaka wao wenyewe moja kwa moja au kupitia kwa viongozi ambao wamechagua.
Kesho umesema unaweza kutuweka pingu sisi viongozi. Njoo uniweke pingu. Kesho itakuwa ni siku yako. Kesho itakuwa ni siku yako kuniweka pingu bure bila makosa yoyote. Lakini ujue siku yako itakuja.
Rais Ruto pia hakusazwa katika mapambano baina ya serikali na muungano wa Azimio.
Lakini nataka kumkumbusha kabla apande ndege kwenda Ulaya, Ruto, enda ukijua katiba ya Kenya ni ile tulipitisha 2010. Hata kama ulipinga, huna katiba yako, mmeandika na chama yako ya UDA.
Ati jamaa nasema, Bwana Ruto nasema tunataka kuleta anarchy. No, Mr. Ruto, we don't want to bring anarchy in our country. But we are fighting for our rights. And we have a right to tell the Kenyans the truth. Because the Bible says that say the truth, and the truth shall, the truth shall. That's what we are saying, Mr. Ruto. We have a right, the people of Kenya have a right to peacefully demonstrate. Na itakuwa namna hiyo sisi zote.
And those ones who are, wale ambao wanatutisha, wengine walikuwa wanavaa diapers, wengine walikuwa wanauma na mende huko chini. They never knew what Baba went through. When Baba was sleeping in cold cells, when he was being tortured, when his family was vandalized and vanished. Twingine tulikuwa tunanyonya matiti ya nyanya yao. Alafu saa hizi ndio anakuja anasema, "We shall shape the democracy of this country."
Tuweke amani kama vile wametuelezea na tukaweze kujenga taifa yetu kama vile wametuelekeza.
Kesho ikiwa ni siku iliyotengwa na muungano huu kwa maandamano yao, kauli ya viongozi hawa na ile ya inspekta jenerali wa polisi zinaashiria kuwa Jumatatu kutakuwa na hali ya mshike mshike jijini. Lakini viongozi hawa wanamkashifu Koome wakitaka kujua ni sheria ipi Koome anatumia kupiga marufuku maandamano ya Azimio.
Ni notisi tu tumetoa ya kwamba kesho tutakuwa kwa maandamano na ni maandamano ya amani. Wacha kutuletea furugu kwa maandamano yetu ya amani. Na ukileta furugu na wale polisi watakusikia, wewe ndio utapata laana.
The rights which are enshrined in the Constitution, which Kenyans fought for, are not favors. They are not favors from any particular person or authority. And especially the right to congregate, to picket, to demonstrate, and to do anything we want to do under Article 37. We shall continue to exercise it, whether they like it or not.
Odinga vilevile alifika katika soko la Nyamakima kufanya ibada, huku akitumia masaibu ya wafanyabiashara hao na duka la China Square kuwataka wajitokeze zaidi kupinga sera za serikali ya Kenya Kwanza.
Sisi tunasema kama unaleta biashara ya wholesale, iwe ni wholesale. Watu wanakwenda wananunua pale, wanakuja wanahoka. Lakini pana weka bei ya rejareja katika China what? China Square. Na unaweka pale ili ucompete na watu kama Nyamakima hapa. Hapana. Hiyo ni kitu ambayo sisi tungepiga marufuku mara moja.
Sisi wa Kenya tusipoungamana na tumfuate Baba, tusikize sauti ambayo anaitoa na sio yake, ni yetu, itakuwa sisi tutaendelea kuwa kwa hali gumu kwa kila wakati. Kwa hivyo nawaomba na wasihi, kesho tuko kwa maandamano ya amani. Kama wewe ni mtu ya fujo, kaa mbali. Askari polisi, wachana na tear gas. We do not need it.
Kinara wa Azimio amewataka Wakenya kujitokeza kwa wingi katika maandamano yao wiki hii, akisema yanakusudia kushukisha gharama ya maisha miongoni mwa matakwa mengine. Martin Opio, Runinga ya K24, jijini Nairobi.